Niliwaambia waje niwaone. Umeona wanaenda kuombewa huku Mwanza ni mbali, Wanaenda kuombewa. Niliwaambia nahitaji maombezi. Kuna timu niliwaambia nendeni mkaombewe alafu mtafanikiwa. Nimeona timu watu wameshaanza kwenda kuombewa huko. Kwa hiyo mwaka huu nawasihi sana wachezaji mje muombewe, maana mnarogwa sana. Kuna mcheza mpira mmoja walichukua nguo yake ya ndani. Niliwaambia yule dada alikuja kanisa letu la Ukombozi da, akatubu kabisa, akasema mimi nilitumwa na mchezaji wa timu moja hivi nikachukue chupi ya mchezaji wa timu fulani. Kwa hiyo akafanikiwa kuchukua ile nguo. Alipochukua nguo ya ndani, yule mchezaji alikuwa maarufu sana kwenye ile timu ile. Leo amerudi kwao, kalogwa tayari timu kabisa. Tena huyo mcheza mpira ni maarufu, nikimtaja hapa mkesha utaharibika. Maana wengi wanafikiri si wahubiri ni watu wa kawaida. Tuna siri nyingi tumebeba za watu. Yaani huyu mcheza mpira wa timu moja maarufu kubwa Tanzania alikuwa na hawala yake, sawa, mpango wa kando. Na huyo huyo dada naye ana mpenzi kwenye timu nyingine kubwa. Kwa huyu akamwambia naomba uende kwenye ile timu, yule namtafuta yule wa ile timu, nichukulie tu nguo yake ya ndani. Ukishafanikiwa kwa gharama yote nitakupa milioni 5, niletee. Kweli dada akaleta ile nguo, akapewa ile pesa. Yule kaka alisambaratika mpaka leo amerudi kwao huko. Karudi kwao. Tena alikuwa Mzanzibari. Naanza kutaja kidogo kidogo. Kaisha. Sasa kama wewe ni Mzanzibari na ulikuwa mchezaji maarufu, njoo unione mimi na siri zako. Na kueleza ni story ya kweli. Yule dada analia, anasema sasa nitafanyaje? Anatubu, yuko pale kanisani Dar es Salaam. Wewe umekaa tu fwa, maombi huna, chupi zako zinachukuliwa, huna nguvu, utafanyaje sasa? Unafikiri lazima mimi niwaeleze kitu kitakachowagusa ili mshtuke? Kwa sababu kama huna power watakufanya chocho. Sema mwaka huu mwaka wangu wa moto. Niendelee kufichua. Nikukabidhi kitambaa chako kwanza hapo. Nataka watu watakuja hapa, utakanyaga hiki aka, kwa sababu ndani kuna uchawi wa ndani. Kwa hiyo kuna uchawi, kuna damu ya uganga. Yaani kuna mtu kwenye ukoo wao kuna damu ya uganga. Hata kama apate mwanaume mzuri kiasi gani, hawezi kaa na mwanaume. Kwa sababu ile ni damu inatembea kwenye ukoo. Mwingine kwao asili yao ni watemi, na mtemi hawezi kuolewa. Sasa roho ya utemi ikimuingia mwanamke hawezi kufanyaje? Kutawaliwa na mtu. Sasa hizo ni shida. Tunataka nikulishe hiki chakula kutoka Israeli, ule utulie na kupandikizie mbegu ya utajiri. Unachogusa kinafanyaje? Kinaongezeka. Juzi nimeanza kufuga kuku, nikaanza na kuku 10, leo na kuku karibia 200. Kila mahali wanataga, wanataga kitandani, wanataga nje, wanataga wapi. Yule askari wangu ananiambia, baba tengeneza banda haraka, ni kuku wanataga mpaka napata shida. Hey! Nikasema nimekunywa mbegu ya Israeli. Yaani kila kitu kinaenda mpaka una, yani mwaka huu utazidiwa na nini? Utazidiwa na baraka. Sasa nisikucheleweshe leo, sitaki watu niwacheleweshe.